Binti ujambo?
Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Yeah.
Marhaba. Hujamuona kuna kijana kapita kachafuka chafuka, nguo zake zimechanika chanika, chafu.
Nimemwona yeye kaenda kule kule.
Kaenda huku kaenda huku, jamini basi.
Kakapita kule.
Vizuri vya mtoa mate haoni wala hasikii. Tazama yule kaka anavyopambana ili ndugu apate kusoma. Shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika. Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama mpira kona, kuwa makini na kesha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.
Shida nini?
Basi mimi kila siku namuelekezaga, unaponikabidhi mzigo weka sehemu salama. Sasa siji kaenda kukimbia chini huko. Sijui watu wameuona, sijui imekuwa vipi, nimeenda nimetafuta mzigo sijauona. Na kila siku anasisitizaga, naona kama mimi mzinguaji. Ananiambia kila siku akinikabidhi mzigo ananiambia kuwa makini, sijui mzigo ukipotea, yani anazingua anarusha kinyama. Sasa kama unadhani atanielewa hata nikienda kumwelekeza mzigo mimi sijaukuta.
Angu hapa shaka nyewe.
Yaani hapa nimevurugwa kweli.
Kwa solution inakuwaje sasa?
Yaani hapa sielewi hata naanzia wapi. Sielewi, yani moja, maana moja haikai, mbili haikai.
Wanafunzi kabisa na nguo za shule. Hamuoni hata aibu hadharani mnavuta masigara.
Bwana msikia mshumba wewe. Wewe unabwata nini mbele yetu wewe?
Yaani mimi madamu wako unaniita mchumba. Hivi una akili wewe mtoto wewe? Imagine wazazi wenu wanatoa pesa kiasi gani, wana haso kiasi gani kwa ajili ya nyinyi mpate elimu, msome, mje mwasaidie wao, alafu nyinyi sasa hivi mmekaa vijiweni mnavuta sigara. Hivi vitu vinakuja kuwasaidia nini baadaye kwenye maisha yenu? Au hamna adabu nyinyi na wakubwa?
Nasikia mwanamke? Yaani hapa shuleni sio kitu chochote yani. Sawa? Yaani unafundisha field tu. Una miezi yako miwili kama sio mitatu. So sio sababu ya kuja kutupanda kichwani hapa. Yaani hapo umekuja na utaondoka. Na tukuta na starehe zetu unakuja kutupandishia wewe vipi wewe? Tembea.
Alafu wewe sio mwalimu wetu wala nini. Yaani wewe sio madamu wangu. Sawa? Yaani hapo umekuja tu unapita. Sawa?
Mama mpira kona,
Wewe sitaki univuruge akili hapa kwenye nimechanganyikiwa sielewi wala nini. Wewe ukijichanganya na kupindua sasa hivi nikiamka. Tembea huko.
sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.
Poa sana sio?
Kama kawaida.
Vipi ile njia panda mapaja pale ilikuwa inasemaje?
Ya Kuja hapa inaanza kutoka mambo ambayo hayaeleweki, eti mnavutaje sigara na nguo za shule, sije nini na nini. Yaani anaongea vitu vingi, yani porojo porojo kibao afu hazieleweki. Anakuja anatushauri, ushauri wake tumemsikia sawa, lakini hapa hamna hata kuzingatia ushauri hata mtu mmoja. Wewe unaniambia vipi?
Hakika.
Kweli kweli. Kama nini? Msikilizeni naye teacher, si unajua?
Labda ticha yake huyo, mimi sio ticha yangu.
Oa. Twende sawa mwanangu, mzigo unasemaje?
Mzigo nimeenda nimetafuta kila kona, mzigo haupo.
Muuliza swali gani mdogo wangu?
Basi mimi nimeenda pale nimetafuta mzigo kila kona, mzigo hauonekani. Wewe kila siku unalalamikia mimi. Leo mzigo umepotea kwako. Maana mzigo mimi mzigo sijaushika. Bwana ningekuwa nimeushika kidogo ungesema labda mimi ndo nina makosa.
Umekuwa sasa. Oa janja. Wewe maisha yangu unayajua fresh. Mfungie kodi ujanja. Mwelezee mimi na heshima gani, principle gani zinafuatwa kwenye kazi zangu. Janja. Na kuuliza tena, niweka akili yako sawa. Oh, una take easy sio? Vipi kuhusu mazingira ya mzigo wangu?
Mzigo sijakuta. Yaani ulipoweka mimi nimeenda nimetafuta mzigo haupo.
Wasikia nikurekebishe kitu kimoja mdogo wangu. Nisikilize, nisikilize, nisikilize wewe, acha ngoro wanje. Ukishaona ndege wamerudi, yani 12 namba imeongea. Wasitaki dharau. Umeelewa? Shika shika. Shika pumbavu wako. Nataka uje na mzigo wangu au na pesa yangu. Na ukija na mzigo wangu, kikazi tumeshamalizana mimi na wewe mdogo wangu.
Inasikitisha, mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.
Sema leo nakubali mwanangu, leo umecheza kama Pele, si unajua. Umeniokoa mwanangu.
Kaka, hivi kwa nini hujionee huruma? Unafikiri kwamba uko barabarani unapokimbizana kimbizana na mapolisi kama unajidhalilisha? Hmm? Yaani mbona hata ufikirii kama wewe ndo baba ndo na mama kwangu? Kaka, fikiria kwamba ukija kukamatwa, mimi mdogo wako utaniacha na nani? Hmm? Wewe ukija kukamatwa ukaenda jela, mimi nitaishije? Unanifanya ndio nakumbuka mambo ambayo hayana hata faida wala msingi kwangu. Baba kafa na mama kafa. Wewe ndo baba yangu na ndo mama yangu. Lifikiria hilo basi. Huoni kama ukiondoka mimi nitateseka? Hatuna ndugu mwingine yoyote. Yaani unanifanya mpaka nafikiria kwa nini mama na baba ameondoka au hujaondoka wewe? Likumbuka hilo, baba na mama hawapo. Kama unahitaji niwe mdogo wako, badilika kakaangu. Ukiwa hapo mimi nitakaa na nani? Nitacheka na nani? Hmm? Nitaongea na nani? Nitakuwa na ndugu gani tena? Sina ndugu mwingine zaidi yako. Lijua hilo, litambua hilo pia. Nionee huruma mdogo wako. Bado mdogo, unanibebesha mambo mazito ambayo siyawezi.
Tu. Au unapenda na mimi niishi alipoishia wewe? Kweli kaka, niwe hivyo kama ulivyoishia wewe, niambie basi nijue. Kama upendi basi wekeza juhudi zako kwangu, nifanye nisome, nifike mbali. Au unaona labda milele wenzetu, mbona wanasoma vizuri, mbona wanafika mbali? Umri wangu hauhitaji haya mambo leo nibebesha kaka, nipokee basi. Mbona wengine wazazi wao wanasikia.
Tazama yule kaka anavyopambana ili ndugu apate kusoma. Shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika. Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama mpira kona, kuwa makini na kichwa. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.
Umeona yule kishandula?
Ah, ndo huyu.
Huyu ndo kinege aliyokuambia sasa.
Oh, swazi. Kumbe ndo mtoto mdogo. Huyo kwangu asumbui wala nini.
Oya, kilenga mpenga udogo.
Wewe sikiliza nikwambie, nisikilize. Wewe ushanipangilia. Mimi kama namna gani mimi leo leo uhakika mimi namaliza leo leo. Leo.
Leo leo.
Hamna noma wala nini. Yaani mimi leo leo nachinja. Wewe swazi wala nini. Mimi leo leo naua namaliza. Na mtoto mdogo kama huyo alije kuleta dharau kwako kama namna gani, yani haribu mishe zako kwa mtoto mzuri kama yule. Ile chuma, wewe usiwaze wala nini.
Oya, fanya kweli.
Yaani mimi wewe mbele skuli yote hiyo wananijua hii.
Fanya kweli.
Wewe usiwaze wala nini, mimi namaliza.
Baridi.
Usiwaze wala nini.
Inasikitisha,
Amina.
Kama mwalimu.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Okay, Amina. Kwanza naomba mawili. Jambo la kwanza, kwanza samahani kwa lilotokea. Alafu jambo la pili, Amina, tuliongea siku ile kwamba ukishamaliza mtihani uje, mbona hukuja sasa?
Hamna mwalimu, pale nilipomaliza kufanya mtihani nikaenda kujitayarisha kwa ajili ya mtihani mwingine, kwa nikaenda kusoma nyumbani.
Ah, safi. Lakini bado hakijaribika kitu. Sawa. Leo sina ratiba ngumu. Sawa, kwa hiyo nitakuwa nyumbani. Kama hautojali Amina, njoo basi. Hata leo pia ni siku, si ndio?
Samahani mwalimu, mimi sitaweza kuja kwako na siwezi kuja kwako. Naomba ile hapo ulifute tu kwenye akili yako. Alafu mwalimu, mimi bado binti mdogo na ni mwanafunzi pia na nina ndoto zangu kama wewe ulivyokuwa na ndoto zako mpaka umezitimiza. Niache basi na mimi nitimize ndoto zangu mwalimu. Mbona wakubwa wenzio wapo? Kwani usiwafuate wale, unanifuata mimi? Mimi hiyo tabia siwezi. Naomba tu ifike kikomo. Na ukiendelea na hiyo tabia kwa kweli, mimi nitaenda kumwambia tu headmaster.
Umesemaje?
mtoro, mtoro, inasikitisha, yeah.
Yaani mashairi yako mazuri, mazuri kabisa. Umeanza vizuri kabisa, vizuri. Hiyo verse ya mwisho hiyo uliyozungumzia hiyo, hapo ndo ulipokosea. Umesemaje mwishoni?
Ukiendelea nitaenda kumwambia headmaster.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Wewe hapo unanichukuliaje mimi? Mimi nakutishia na headmaster? Headmaster kwangu ni nini? Cheo.
Mimi ni mwalimu ambaye naenda dirishani nalipwa pia. Amina, mimi nikwambie tu, usije ukarudie hiyo kauli hata mara hii, kwamba kunitishia kwamba uenda kusema kwa headmaster sijui. Yaani unanichukulia kama yani mtu fulani hivi, uko tuko wote kwenye level moja. Inamisha kichwa chako kama vile kizito kuliko mwili. Headmaster sijui nani. Hayo ni maneno ya kinywa chako. Umesikia wewe? Usinitishie upuuzi. Labda isiwe mimi, iwe photocopy. Umeanzisha movie, naenda kumaliza mimi. Kingine, usije ukarudia hata siku moja kumzungumzia headmaster kwamba eti mimi niende kumnyenyekea. Usiseme. Umesikia wewe? Kuna mtu anakupa kiburi eh? Umeota mapembe, si ndio? Sasa mimi naenda kuyang'oa na kuyatoa. Leo natumia maneno ya busara na kuongelesha kama mwanafunzi, lakini siku inayofuata nitatumia viungo vya mwili. Sijui ni lini, lakini ukiendelea kunipanda kichwani, unachukulia poa poa eh? Yaani poa poa, yani kwamba umesikia mtoto? Koma, weka na nukta. Kingine, ukiniona kwa mbali, ukiniona kwa mbali napita, kajifiche. Umesikia? Hivi haunijui vizuri, lakini utanijua kwa sababu umenichokoza.
Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate, haoni wala hasikii. Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate, haoni wala hasikii. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.